Kama kawa kama dais, leo ni tarehe 22 mwezi wa kwanza 2020. By the way, tumepiga kama siku 22 tangu mwaka wa kwanza au mwaka mpya uingie. Mwaka 2020, mwaka wa mambo mengi sana, mwaka wa bahati, mwaka wa mafanikio, mwaka wa ushindi, mwaka wa kila kitu ambacho kiko positive. Katika issue ambayo nataka tuongelee kwa leo ni kuhusiana na mshikaji wetu, mwanetu, ndugu yetu, rafiki yetu Mbwana Ali Samatta ambaye tayari amesajiliwa na klabu ya Aston Villa kutoka nchini Uingereza, klabu ambayo inashiriki ligi kuu nchini humo. Bana, baada ya kujiunga na Aston Villa akiwa tayari ni mchezaji wa Aston Villa, klabu yake ya Aston Villa tayari ishacheza mchezo wa kwanza ikiwa tayari imemsaini Mbwana Ali Samatta, na katika mchezo ambao ulifanyika jana usiku imetwangana na Watford, na ikumbuke kwamba Watford walianza kupata goli kupitia Mike Deeney, lakini baadaye washikaji wakarejea wakafanya comeback ya maana na kuweza kushinda mchezo ule kwa goli 2-1. So design kama Aston Villa wameanza kujivuta hivi na sasa hivi wako nafasi 16 by the way, baada ya kutoka nafasi ya 18 ambao walikuwepo mwanzo baada ya kumsajili Mtanzania na captain wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta kutoka klabu ya KR Genk. Katika issue ambayo nataka nikujuze sasa hivi, baada ya Samatta kujiunga na Aston Villa, ikumbuke kwamba Aston Villa wamebakisha michezo kumi na wamecheza baadhi ya mchezo wa 24, so wamebakisha michezo 14 baada ya mchezo wa jana kumalizika. Wakati wanamsajili Samatta walikuwa bado wamebakisha michezo 15, so jana wamepunguza mchezo mmoja, na katika mchezo ambao wamepunguza na Aston Villa wakiwa nyumbani wameweza kushinda kwa goli 2-1, na baada ya kushinda mchezo huu na Aston Villa bado michezo 14. Sasa hii ndio michezo ambayo Samatta anatarajiwa kujipiga na kuweza kuonyesha kwamba mashabiki wa Aston Villa kwamba bwana mimi nimo, mimi naweza mambo haya. Tarehe 1 mwezi wa pili wanatarajiwa kwenda katika dimba la Vitality Stadium ambao watakuwa ni wageni wa Bournemouth. Itapigwa tarehe 1 mwezi wa pili. Baada ya tarehe 1 mwezi wa pili na nafikiri mchezo huu Samatta ataanza. Samatta ndio atakuwa mchezo wake wa kwanza wa Premier League. Baada ya hapo tarehe 16 mwezi wa pili Aston Villa watawakaribisha Tottenham. Mchezo utakuwa saa 11 jioni. Kwa hiyo Aston Villa watacheza na Tottenham tarehe 16 mwezi wa pili. Tarehe 22 mwezi wa pili Aston Villa watawafuata watoto wa St Mary's, hawa ni Southampton ambao wanakuja vizuri sana, watacheza katika uwanja wa St Mary's Stadium na Aston Villa ndo watakuwa wageni. Lakini baada ya kumaliza huo mchezo Samatta chini wakiwa tayari wamemsajili Samatta, watenda kujipiga katika dimba la Villa Park nyumbani, watawakaribisha Sheffield United. Mchezo utakuwa tarehe 29 mwezi wa pili majira ya saa 12 jioni. Baada ya hapo mwezi wa tatu tarehe 7 Aston Villa watakuwa wageni wa Leicester City katika uwanja wa King Power Stadium. Yes, hawa ni jamaa ambao wako nafasi ya tatu, wako wa moto sana Leicester City. So watawakaribisha Aston Villa. Mchezo unaofuata Aston Villa watawakaribisha Chelsea. Hii itakuwa ni ya mwezi wa tatu tarehe 14. Chelsea watakuwa nyumbani katika dimba la Villa Park mjini Birmingham. Baada ya hapo tarehe 21 mwezi wa tatu Newcastle watawakaribisha Aston Villa katika dimba la St James Park. Hii ni tarehe 21. Baada ya hapo Wolverhampton watakuwa wageni, ina maana Aston Villa watakuwa nyumbani Villa Park katika jiji la Birmingham, watacheza na Wolverhampton. Na tarehe 11 mwezi wa 4 Liverpool, majogoo wa Anfield hawa watawakaribisha Aston Villa katika dimba la Anfield. Bwana, itakuwa ni mchezo wa tatu Samatta kujipiga na Liverpool, na tunakumbuka katika michezo miwili ambayo ilitangulia Samatta akiwa Genk walijipiga na Liverpool katika michuano ya UEFA, na tunakumbuka mchezo wa kwanza Samatta alipata goli ingawa lilikataliwa kwa njia ya VAR, lakini mchezo wa pili akawadungua tena Liverpool majogoo hawa kwa kumfunga kipa bora kabisa Alisson Becker akiongozana na beki bora duniani Virgil van Dijk. Hii itakuwa ni Saturday tarehe 11 April au mwezi wa 4 2020. Na baada ya kumalizana na majogoo wa Anfield Liverpool tarehe 18 Aprili 2020 watakuwa wenyeji, I mean watakuwa Villa Park Birmingham, wanawakaribisha mashetani wekundu Manchester United, na itakuwa ni mchezo wa kwanza Samatta kuigusa Manchester United for the first time, anakutana na Manchester United. Na tarehe 25 April Aston Villa watakuwa nyumbani wakijipiga na Crystal Palace, lakini tarehe 2 mwezi wa 5 Everton watakuwa nyumbani Goodison Park Jijini Liverpool wakiwakaribisha Aston Villa, na mchezo mwingine Arsenal watawafuata Aston Villa, itakuwa ni Saturday 9 Mei mwezi wa 9, tarehe 9 mwezi wa 5 Arsenal wataenda Villa Park kujipiga na Aston Villa. Na tarehe 17 mwezi wa 5 West Ham watakuwa wenyeji pale London, London Stadium. Aston Villa watawafuata West Ham, na huu ndio utakuwa mchezo wa mwisho wa ligi, wa mwisho kwa Aston Villa, lakini wa mwisho pia kwa kufunga msimu 2019 2020 ambapo Aston Villa tayari imemsajili Mtanzania Mbwana Samatta. So hivyo ni vigogo ambao Samatta, vigogo 14 ambavyo Samatta anatarajia kukutana navyo kama inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia atakuwa mzima, hana injury, hana nini. So timu 14 ambao Samatta anatarajiwa kukutana nazo katika ligi kuu nchini Uingereza. Mbali na hivyo, kuna michuano mingi sana ambayo inaendelea ikiwemo Carabao ambao wanatarajiwa kujipiga na Leicester City Jumanne ijayo. So Samatta atakuwa na michezo mingi sana ikiwepo mchezo za timu ya taifa, na baada ya hapo timu zitaenda break. So tuendelee kupata update za mshikaji wetu kutoka Tanzania, ndugu yetu, rafiki yetu na mwanetu sana Mbwana Ali Samatta ambao anatuwakilisha vizuri Tanzania kimataifa katika ligi kuu nchini Uingereza, ambao ndio ilikuwa ndoto ya ligi, ilikuwa ni ligi ya ndoto zake katika maisha yake. Jina langu ni RJ Pablito Escobar, maliza na Elimando. Endelea kuwa karibu na Bongo5 kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea za michezo, za burudani, za siasa, kila kona tunagusia mzee wa kazi. Karibu sana Bongo5.